Sasa tuzamie taarifa za michezo. Benki ya KCB imetoa ufadhili wa shilingi milioni 209 kwa mbio za magari za WRC Safari Rally. Udhamini huu ulizinduliwa hii leo jijini Nairobi na mashindano haya yatafanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi Machi katika kaunti za Nakuru na Nairobi. Madereva wanne watapeperusha bendera ya KCB kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa michezo Boniface Kimanzi.
Benki ya KCB inaendeleza ubabe wa kuifadhili mbio za magari za WRC Safari Rally.
The rally and sports generally in our country. Their dedication and investments and their belief in sports to transform lives and communities has been appreciated.
Tangu mwaka wa 2021 imetoa zaidi ya shilingi milioni 800.
Engaged this morning, Waziri, and you've seen they are raring to go. I don't know whether they are roaring or they are raring to go, whichever is a
Alhamisi asubuhi jijini Nairobi, KCB ilizindua ufadhili wa mashindano ya mwaka huu kwa kuwekeza shilingi milioni 209.
Our rugby team. I think we spoke about the Africa champions of volleyball, our ladies volleyball team. But there's always a team that
Shilingi milioni 86 zitatumika kwa shamra shamra za mashindano haya yatakayofanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi Machi.
Thank you to KCB for bringing us on board, believing in us. Big thank you for sponsoring us. It's been an amazing day. There's so much of hype around here.
Mbio hizi zitaanza rasmi katika jumba la KICC kabla ya kuelekea Kasarani na kufululiza hadi Naivasha.
I'm a rally driver for KCB. So currently, of course, you saw the car here. It is almost prepared, 100%.
Dereva Kalle Rovanpera kutoka Finland ndiye bingwa mtetezi wa mbio hizi.
Yeah, last year was big, and I know that this year will be bigger. I can't wait to see how the rally will turn out because we have more drivers.
Boniface Kimanzi, TV47, Michezo.